Anasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Lakini anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake. Tumbo la mtu litajazwa manini?
Matunda.
Matunda ya kinywa chake. Mambo anayoyaongea mtu, mambo anayoyasema mtu ndiyo mafanikio yake. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndio methali inazungumza hivi. Maanake kile ambacho mtu anachokiongea, kile anachokisema ndicho atakachokipata. Kile ninachopendelea kukiongea, kukisema sana, ndicho ninachokutana nacho. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi. Yona mtu anasema, yaani huyu mwaka nitakufa. Yaani huyo tayari kashakufa. Kinachotafutwa sasa ni kisa tu cha kuondoka kwenye hii dunia. Mtu hafi tu. Yaani ukafa tu. Hufi tu. Siku moja niliwahi fundisha nikasema ugonjwa hauagi mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ila ugonjwa ni kisa cha kufa. Yaani ugonjwa kazi yake ni kunyong'onesha, ni kufanya mwili upate, ukose nguvu, upate mateso, nafsi yako iseme sasa kwa hali hii lazima nife. Basi sasa umeshaingiza mauti inakuondoa. Nikitamka kwamba nataka kulima shamba eka 10, umetamka kwamba sasa nataka kulima. Kitakachokuwa kinafanyika ili usilime, kuna mapepo yamesikia kwamba huyu ndicho anachokitaka. Kuanzia hapo kuna pepo yanainuka kwamba mpango wake wa kulima zio eka 10, eka 5, eka ngapi, tunaanza kuufilisha ili lile alilotamka lisifanikiwe. Lakini katika ule ulimwengu wa kiroho linaanza kuumbika. Ila kuna mtu mwingine anainuka, anaanza kuondoa ile mbegu inayopandwa, anaanza kuitoa. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana kwenye maombi yako binafsi sema nataka kulima eka 10. Yaani anza kupanda kwamba nalima eka 10. Si unakuja nalima eka 10. Nalima eka 10. Lima eka 10. Lima eka 10. Upande mara nyingi, kama atapiga hapa itaota nyingine. Ndio unachokipanda. Haleluya.
Amina.
Nataka nifaulu mtihani. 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 Kwa sababu akifuta neno la kwanza limepandwa lingine, akifuta la pili limepandwa lingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shetani siku zote anachotaka kukifanya kwenye maisha ya watu ni kuwafanya fikra zao ziwe dhaifu. Na udhaifu wake ni upi? Ni kukuletea mambo madhaifu ili uyakiri hayo madhaifu, ili uyaseme hayo madhaifu, usiseme mambo ya ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Si muda wote tunasema ugonjwa huu. Yaani ugonjwa huu. Ugonjwa huu. Hutasema uzima. Utasema ugonjwa tu, ugonjwa tu, ugonjwa tu, ugonjwa, ili uwe dhaifu, ili uishi kwenye ugonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ukiwa maskini, kila atakaye kuonea ananionea kwa sababu ni maskini. Ananionea kwa sababu mimi sina hela. Ananionea mimi, ananionea. Hutakiri kwamba unanionea kwamba hujui kwamba mimi tajiri na mimi. Hutasema hayo maneno kwamba wewe unanionea kwa sababu wewe ni tajiri na mimi ni tajiri. Hutasema hayo maneno. Utasema ananionea kwa sababu mimi anaona mimi ni maskini. Na hicho ndio kitu utakachokuwa unatembea nacho na unaishi nacho. Kwa sababu nasema ananionea kwa sababu mimi ni maskini, na umeshasema kwa sababu mimi ni nani? Yaani unatamka, unalazimishwa kutamka, na kuja mtu anakuchokoza ili ukiri kwamba wewe ni maskini ya kupate mema.
Sema mema yakupate mema. Sema utajiri ukupate utajiri. Bwana Yesu. Sema uzima ukupate uzima. Haleluya. Amen. Wagalatia. Soma Wagalatia 6:7. Chochote anachokipanda mtu, anachokifanya mtu, ndicho atakachokivuna. Kwamba unapanda nini kwenye kinywa chako? Wewe yale maneno ni mbegu, yanakwenda kutengeneza kitu fulani, yanakwenda kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kadiri unavyozungumza ndivyo unavyopanda. Unazungumza mambo mabaya ndio yatakukuta mabaya. Nikizungumza mabaya, sio madhara yatamkuta yule anayezungumzwa. Madhara makubwa yanakuja kwangu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtoto wake wa kumzaa anamuita mbwa, sio?
Amina.
Simaisikia?
Amina.
Anta wewe mbwa we. Mtoto wake ni mbwa. Kwa hiyo mbwa wa kwanza ni nani? Eh? Kwa sababu mbwa anazaa nani? Mbwa anazaa mbwa. Kwa hiyo madhara makubwa anayopata ni yule anayetamka au yeye mwenyewe kwanza? Kwamba yeye mwenyewe ameshajiita nani? Mbwa. Kwa hiyo bila shaka ataanza kuwa na tabia za mbwa, afu yeye hajui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amwambia mama mmoja, akamwambia kwamba wewe mtoto lijinga likubwa. Ya. Sasa unategemea unapanda nini kwa mtoto?
Ujinga.
Eh? Unapanda yani kesho tena anamalizia kabisa kwa hazimo. Sasa ukienda shule kuna kitu hapo.
Hapana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani nafasi ya mwisho tu kila siku. Weka mikono na mikono, kumbe mamake alipanda mbegu ya ujinga. Babake alipanda mbegu ya ujinga, hasa wa mama. Baba hawasemagi sana, kwa sababu hawashindi sana na watoto. Na mwingine kaokoka kabisa, akasema wewe ni mtoto ni jinga kabisa, afu kaokoka. Na shetani anasema yes, wewe si umeokoka. Sasa ndio unamweka kuwa mjinga, si ndio ndicho tunachokitaka awe mjinga. Akawa mjinga wa kutosha sana yule mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mnimuombee mwanangu jamani. Yaani kwenye masomo hamna kitu kabisa. Tukuombee nini? Wakati wewe mwenyewe umesema mjinga. Hata kuja kuelewa chochote. Unachokipanda ndicho utakachokivuna. Nasema hadhi ya chochote upandacho. Maneno yako ni mbegu unapanda. Akasema mimi siwezage kufanya hivi. Huwezi. Siwezi. Unaitwa siwezi. Siwezi, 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 siwezi. Inaingia mbegu ya siwezi. Yaani siku nyingine hata kile ulichokuwa unakifanya hutaweza. Sasa umeipanda mbegu ya nani? Ya siwezi. Siwezi alikuwa na mbegu ndogo, akaipanda ndani yake siwezi. Siwezi akainuka, akazalisha, akazaa, akazaa, akazaa. Baadaye akawa siwezi kulima shamba, siwezi kusoma, siwezi kuongea, siwezi. Baadaye inahamia na kwa mtoto, na mtoto naye siwezi. Siwezi, siwezi, na watoto nao zaa nao siwezi. Siwezi, siwezi, siwezi. Baadaye wakawa ni watu wasioweza. Na wengine wanaanza kusema hawa hawawezi.